Nyote sina shaka kuwa mafahamu hata kwa uchache kuhusu vita vyaitwa Ghazwatu Badr, vita vya Badr. Asli ya vita vya Badr, hawakutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwa ajili ya kwenda kupigana vita, bali walitoka kwa ajili ya kwenda kuvamia msafara aliyokuwa nao Abu Sufyan. Lakini ikabadilika njiani, ikawa sasa nini? Ni wapambane na Makuraish. Kina Abu Jahal nao washakusanya jeshi lao waja. Mafahamu ile hiwar iliyokuwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika jambo la kuwa tuingieni kwenye hivi vita au la. Kasimama Abu Bakar akazungumza maneno ya kumtia moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaa, Allah akujaze kheri, maneno yako mazuri, kaa. Kasimama Umar, kasimama katika Ansar, ya Rasulullah, ni kana kwamba watukusudia sisi. Manake asimama Abu Bakar, asimama Umar, wewe watukusudia sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, na wakusudia nyinyi. Mkataba na makubaliano baina yangu mimi na nyinyi ni kuwa mtanilinda nikiwa wapi? Madina, si nje ya Madina. Nataka kusikia kwenu nyinyi wasemaje? Ya Rasulullah, wallahi law khutta hadha al-bahr la khudhnahu ma'ak, ingia ndani ya bahari, zama, tuko nyuma yako, tuamrishe chochote unachokitaka, mali zetu ni zako, kila kitu unachotaka kutuamrisha tuamrishe, tuko tayari, tutakunusuru, na kesho utatuona, utajua kama sisi ni mashujaa katika vita, turudi nyuma. Hawa mpaka wao waweze kusema maneno kama haya, wamejengwa shekhe, wamejengwa kisawasawa katika nyoyo zao, katika aqida sahiha. Ikawa ile aqida imekita mizizi, wakawa tayari kwa lolote. Wallahi leo kuna wangapi ambao kweli yawatia uchungu yanayowapata ndugu zao wa Kiislamu wanaouawa katika nchi mbalimbali, lakini hamasa haujaa, hazina maana yoyote, maneno mengi yazungumzwa. Ni wangapi tushaona waweza kumwona kwenye maandamano apiga kelele kweli, baba kidogo njoo, kuna nini? Hatuwezi kubali. Basi bwana sikiliza, kuna basi moja kesho litazunguka la kusanya watu ende jihadi. Sasa wewe nataka kuandika jina, waonaje? Amin, shaanza kuwa mtu mzima, tafuta wale vijana pale. Bado wallahi bado ya akhi, hawajaleleka kisawasawa, zile nyoyo zikasimama kisawasawa, hawajaleleka. Usione mtu apiga kelele tu. Masala laysat mas'alat as-siyah, kupiga ukelele na watu hawako tayari. Wewe wapeleka watu katika sehemu hawako tayari. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amekuta mambo kama haya katika asri yake. Watu waenda vitani huku waita maiti, huku waabudu makaburi. Hili jeshi haliwezi kushinda hili, wallahi haliwezi kushinda. Rudini mwanzo, kasomeni aqida, isomeni tauhid, ikite katika nyoyo zenu, basi nyinyi mtakuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya dini ya Allah. Lakini ikiwa aqida mhazhaz, i'tiqadi yake mhazhaz, yatikisika, haieleweki, akiulizwa Allah yuko wapi hajui. Wangapi katika Waislamu leo muulize aina Allah, Allah yuko wapi, hajui Mola wake yuko wapi. Kuna yule atakujibu yuko kila mahali, hapo hapo muulize na hapo mfukoni mwako yuko. Anakuuliza wewe, wewe wasema yuko kila mahali, hapo mfukoni mwako yupo? Hapo swali la kwanza tu hajui kujibu. Mwingine hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko mbele, hayuko nyuma, hayuko juu, hayuko chini. Sasa yu wapi wewe? Si wewe huna kitu? Kwani hawapo hawa? Wamejaa humu. Na ndiyo maana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, walipokuja yale makundi ya Algeria kule Aljazair, ambao walikuwa wafanya upinzani dhidi ya serikali, na hii imerekodiwa, ukiitaka utaipata kwenye YouTube, imewekwa. Amuuliza wale wafuasi wenu wote Wajua kuwa Allah yuko juu? Wajua kuwa Allah yuko juu? Akimbia kulia, amwambia usinijibu jawabu la kisiasa. Wewe unataka kumchezea Sheikh Albani, nenda katafute wengine. Nataka unijibu hapa, wajua kuwa Allah fi samaa, Allah yuko juu? Amwambia la. Amwambia basi haiwezekani, nendeni mkaanze kuwafundisha watu aqida, ama hakuna moja katika maisha yenu litafaulu. Na ndio maana msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mdogo kuliko huu tuliokaa sisi, mdogo sana, lakini wallahi umetoa watu wamemeza ulimwengu mzima, wameweza masahaba, sio kwa sababu wana silaha. Roma walikuwa na silaha kuliko masahaba, Furs walikuwa na silaha kuliko masahaba, lakin qataluhum liaqidatihim as-sahiha as-salima, kwa sababu ya itikadi yao iliyo safi sahihi, Allah akawapa ushindi katika kila vita walivyoingia. Allah akawapa ushindi kwa sababu walikuwa na malengo katika vile vita walivyoingia. Walikuwa malengo yao antakuna kalimatullahi hiya al-ulya, neno la Allah ndio liwe juu. Kuna kazi kubwa, kuna kazi kubwa sana kuwalingania watu katika hili jambo muhimu sana.